Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, almustamiina alkiram. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wala tuassir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa khalaqal janna min marijin min nar walan nushrika birabbina ahada wa anna minna almuslimuna minna alqasitun faman aslama faulaika taharrau rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa ba'd. Uhiyikum bitahiyati lislam, na waamkua kwa mkuzi la amani, vipenzi vyangu popote muliko duniani. Karibuni tena katika kuwezeshwa katika uwezo wa Mungu leo kupata nafasi tena ya kuja kujuzana, kuelimishana na kufunzana katika elimu ya tiba, dawa na marohani, vile vile katika kutatua yale ambayo ni magonjwa na matatizo ya watu, aina ya matatizo. Insha Allah, vipenzi vyangu nawapenda sana. Sauti hii ni sauti yenu ya wapenda, na nyinyi ipendeni. Hakika na furaha leo katika kutembea kwangu katika maeneo ya mji wa Mombasa, mtaa unaitwa Sarigoi na mtaa unaoitwa Mwembe Tayari, yani eneo la Naivas, kuja mabarabara haya kushuka KFA. Alhamdulillah, nilikuwa natembea katika shughuli zangu muhimu, nikakutana na baadhi ya watu wakinishangilia, wake kwa waume, alhamdulillah. Lakini nilifurahi sana pale nilipowaona kina mama wakisema, kila siku twakuona kwenye TV, leo tumekuona live, twafurahi sana. Kundi la kina mama pamoja na mama mmoja ambaye mashallah alikuwa yeye na mwenzake mwanamume, wakawa ni mume wake, wakasherekea sana kuniona na wakasema, wallahi Mzimle twakupenda, na wallahi mashallah leo ni furaha kubwa kwetu, tumekuona face to face, hatujakuonapo ila leo. Mashallah, barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu awabarikie nyote mnaoipenda Sauti ya Mzimle, na Mungu awajaze na awazidishie. Na wale wasioipenda Sauti ya Mzimle na wasiompenda Mzimle, na waombea Mungu Mwenyezi Mungu awalainishe roho zao, siku moja inshallah nao wampende au waipende sauti hii, kwa sababu kuwapizana hakufai na kuchukiana pia si kanuni za Uislamu. Inshallah Mungu atakutoa kwenye giza la uadui na uhasidi, na vile vile atakuondoa kwenye giza la kuchukia na kutopenda, na vile vile atakutoa kwenye giza la watu kusikia maneno ya mtu pasi na wewe mwenyewe kuwa ni mwenye kunihudhuria au kuja kwangu kanijua mimi na tabia zangu. Hii kwa tabia katika tabia za watu, lakini hainighuri, hainigusi wala hainikeri. Hizi ni tabia katika maumbile ya kibinadamu, kwa vile wanadamu wana tabia hiyo. Vile vile sitosema tu nataka nipendwe, kunao lazima ambao nataka pia wanichukie. Alhamdulillah, zote mbili ni sehemu katika maisha. Mwenyezi Mungu ameumba mawili kwa wakati mmoja, na akumba kitu kimoja mwanamume au vyote vikawa mwanamume. Ameumba mwanamume na mwanamke. Katika kila jambo kuna umbwa mbea mbili, kheri, shari, mapenzi, uadui, furaha, huzuni, mke, mume na kila kitu mfano kama hicho. Na ikiwa kuna uadui baina mimi na mtu, haijawa mwanzo wala si ajabu. Amfanyiwa mtume wa Mungu na mitume uadui, mpaka Mwenyezi Mungu akasema kwenye Qur'ani, waja'alna likulli nabiyyin aduwan, na tukawajalia kila mtume na maadui zake, kila mtume ana adui. Sasa ikiwa mtu anataka kuwa adui, basi yeye mwenyewe anataka kujiweka katika rekodi ya ubaya. Na vile vile akiwa Mungu mwenyewe ana maadui, mimi nani sikose adui? Mungu anao ambao wasompenda, mimi nani nikipata wasonipenda? Ushaelewa? Hakuna ajabu kabisa. Ukinipenda ni furaha, usiponipenda pia kwangu mfuraha, nitazidi kufurahika.
Kwa sababu wewe usiyenipenda kuna siku utanipenda kama nilivyopenda wanavyonipenda wenzako. Tena unaweza ukaja ukanipenda mahaba makubwa sana, kwa sababu ukiangalia wakati wa Mtume sala salam, waliomchukia Mtume ndio baadaye walikuja mfanyia makubwa, wakampenda na wakaiinua dini na vizazi vyao. Kwa hivyo haikurishi mwanadamu yoyote kuchukiwa au kutopendwa au kutajwa vibaya kwa ati sehemu katika sehemu ya kurudi nyuma. La, si kurudi nyuma, kwenda mbele zaidi. Hasa Mwenyezi Mungu kutia katika mitihani ili akuangalie na moyo wako, na vile vile akupe nguvu kwa wale maadui zako, upate uwezo wa kuwa utapata marafiki wengi sana. Alhamdulillah. Saa ingine hata katika hivi vipindi vyetu vya Sauti ya Mzimle kuna mtu apoa pesa atumwa aswa katukane, mtukane, sema hivi, sema vile, maneno mengine hata ya kipuuzi ya kipumbavu, hata mtu asema neno hata hakuwa wala hasikuwa wala hatutokuwa mimi na yeye. Watu hutumwa tu kwa sababu hiyo ni tabia za kibinadamu zimpita mpaka kwa mashekhe na maulamaa. Sisi tatabaru kuna si tabia hizo za nyongo na jongo. Hawa watu tabia zao wabadilishwa na mauti tu, wabadilishwi na chengine. Siku ya kufa mtu atabadilika. Lakini nasema na wapenzi duniani, alhamdulillah, na wapenzi wallahi, tena Kenya na wapenzi mji wa Mombasa. Do, najionea leo bana watu walivyokuwa washerekea wanifurahikia katika maeneo na mitaa hayo niliyoyataja. Mashallah, Mungu awabariki. Nawapenda sana wakazi wote wa Sarigoi, naipenda Sarigoi sana, na nawapenda wakazi wote wa Mwembe Tayari, Mwembe Kuku pamoja na KFA. Mashallah, nawapenda sana, na mimi najua mwanipenda, na mimi nitazidi kuwapenda, kwa sababu nilipigiwa simu kutoka Ulaya juzi, mtu akanambia, lakini mimi wa huko huko. Nikamwambia wewe kwenu wapi? Akanambia mimi kwetu ni pale Mwembe Tayari KFA, familia kina fulani. Nikamwambia ah, mashallah. Kwa hivyo utaona mtaa wa Mwembe Tayari na wafuasi na vipenzi mpaka nchi za ng'ambo, mashallah, na wengi wengineo ni wajuao katika maeneo hao, sitaji majina ya watu, lakini kupendwa ni sehemu katika sehemu ya jito kukuona na kukubalika kwenye moyo wa mtu. Shukrani, kila nipendaye sina la kumlipa wala la kumjaza, isipokuwa na mimi nampenda zaidi anipendavyo yeye, na inshallah namwomba Mungu ampende mja huyo kama atakavyopenda waja wema siku ya Kiyama. Amin, amin, thumma amin ya rabbal alamin. Tuingie katika somo letu la leo ambalo jana tulilianza somo likasema makatazo muhimu. Makatazo muhimu ni somo letu la jana la Sauti ya Mzimle, na vile vile tukasoma katazo la kwanza mpaka katazo la 12. Alhamdulillah, tulisoma katazo la kwanza mpaka katazo la 12 wakati ukatukata, ikawa hatuwezi tena kuendelea, isipokuwa tukasema leo tutaendelea. Na watu wengi leo wakingojea kipindi wakidhani kitakuja asubuhi, kitakuja saa 5, kitakuja saa 8, kitakuja saa 10, kitakuja saa 10 na saa 11, wengine wakadhani kitakuja saa 2 kamili badala ya Isha. Lakini nimeweza kupata nafasi wenye kuwezeshwa na Mola Muumba, saa hii ambayo ni saa tunaozungumza saa 4 na nusu kuingia hewani, ili msikose faida na manufaa kwa wale waliomato na wale ambao hawajakata tamaa kwa leo kipindi pengine hakuna kiko na nawajulisha kwa kipindi hichi hakina wakati maalum. Siku nyingine kitaletwa saa 8 za usiku, kuna siku kitaletwa alfajiri baada ya saa alfajiri. Hakina wakati maalum, ni pale utakapokuwa wewe ujaliwa na Mungu kukisikia tangazo lake kuwa cha tangazwa manake kwenye Facebook, kwenye WhatsApp na vile vile kwenye status, kuwa sahihi Mzimle ataingia hewani time fulani. Kwa hivyo ukiona tangazo hilo jitengeze, ukilipata tangazo hilo usipitwe na kipindi, kwa kuwa wewe mwenyewe ni mfuasi na mpenzi wa kipindi hichi. Inshallah utakuwa hukukosa katika utakayoyasikia. Vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, tukienda katika katazo au makatazo yaliyokatazwa, katazo la namba 13 kwa siku ya leo ni kuwa usipende sana kufanya mapenzi. Usipende sana, hili ni katazo la katazwa, usifanye. Usipende sana kufanya mapenzi, yani ngono, tendo la ndoa.
Kwani kufanya sana mapenzi kuna haribu afya yako na kunaleta uzee wa haraka, kwani manii ni damu ya uhai wa maisha yako, na ndio maana manii yakizaa mtoto anaishi uhai, na uhai huo ndio muhimu sana kwa maisha yako. Na ubora wa kufanya mapenzi ni wakati, na ubora wa kufanya mapenzi ni wakati nafsi yako inatamani ukitaka, ni wakati nafsi yako inatamani ukitaka. Tena ukitaka kuhifadhi afya yako, basi kama utafanya sana mapenzi, fanya mara 3 kwa wiki, au usifanye mara 2 kwa siku, yani fanya raundi moja tu kwa siku. Naam. Sema usipende sana kufanya mapenzi, yani ngono, tendo la ndoa, kwani kufanya sana mapenzi kuna haribu afya yako na kunaleta uzee wa haraka, kwani manii ni damu ya uhai na maisha yako, na ndiyo maana manii yakizaa mtoto anaishi na uhai. Uhai huu ndio muhimu sana na ni muhimu kwa maisha yako. Na ubora wa kufanya mapenzi ni wakati nafsi yako inataka jambo hilo. Ukitaka kufanya penzi, fanya wakati mapenzi, fanya wakati nafsi yako ikiwa inataka au inatamani. Ukitaka kuhifadhi afya yako, basi kama utafanya sana mapenzi, fanya mara 3 kwa wiki na usifanye mara 2 kwa siku, yani fanya raundi moja tu kwa siku. Naam. Hapa utaona kumezungumziwa masala ya utumiaji wa rasilimali ya mbegu ya uzazi kwenye mwili wa mwanamume, wakati kuwa yeye ndiye mwenye kuproduce, yani mwenye kutoa yale maji ya uhai au maji ya manii. Mara nyingi sana hata kama ni pipa limejaa, kila likimwaga litakuja fika mahali liwe halina nini, halina kitu. Sasa ndio maana katika hapa waambiwa kuwa usiku usipende sana, yani si kwa usifanye wala usipende, penda, fanya, lakini usipende sana. Ushaelewa? Na wewe huna nini? Huna nguvu za kutosha. Hili ni jambo ambalo linatakiwa lieleweke. Kwa hapa amezungumziwa mtu ambaye hana nguvu za kutosha, lakini kunao watu waliokuwa na nguvu zao za kisawasawa kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kina Saidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu na wengineo. Utaona mara nyingi Saidina Ali alikuwa akikaa spams za mtoka mpaka akashikwa na wasiwasi, akaenda kamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo gani haya au maradhi? Mtume akamwambia la dhalika alafia, hiyo ni afya, una afya Saidina Ali, una nguvu za kutosha za mwili, ndio maana zatoka zenyewe. Sasa kwa mtu ambaye yuala vizuri, shaelewa, ana joto jingi la mwili na vile vile yuajiweza kiuwezo wa kipesa pamoja na kutumia uwezo wa nguvu zake kwenda raundi nyingi, si mtu ambaye atakayedhoofika katika tendo hili la ndoa au katika hii jimai au ngono. La, watu wanaodhoofika ni watu, hapa aliyesemwa ni mtu ambaye yeye mwenyewe ni mdhaifu, hali vizuri akashiba, hali chakula cha nguvu. Na hapa ndio mahala muhimu sana watu watakawaelewe kuwa hili jambo laja kwa nguvu za kiwiliwili, haswa unapokijenga katika vyakula vyenye nguvu, si vyakula vya kawaida. Kuna watu hawajui kama lazima ukitaka kuwa na nguvu kama hizo ule maziwa fresh ya ng'ombe au ya mbuzi, au ule vile vile pengine juice ya stafeli. Juice ya stafeli ni bora, na hapa ndipo nitakapotoa faida kidogo, munisikie vipenzi vyangu, kiwa we ni mke au ni mume. Kiwa ni mume ujitafutie hilo jambo, na kiwa ni mke mtafutie mume wako hilo jambo, kwa sababu juice ya stafeli ya fanya wingi ya production ya kutengeneza hizo spams na nguvu za mwili za mwanamume. Na ndio utaona miji iliyostaarabika kama Pemba na sehemu zingine hawakosi juisi hiyo, yani ndio juisi bora sana. Huku kwetu majuisi makali makali, matungu matungu, Lakini kule wao waeka kitu chenye kutoa nini, chenye kutengeneza sperms, chenye kutoa nguvu za mwili zikawa zitakuwa ziko na mtu atajiweza, kwa sababu tendo lenyewe ni kujiweza katika hali ya kipesa na hali ya kinguvu. Ndio maana ukaambiwa istitaa, man istataa. Hata ndoa pia aliambiwa mwenye kuoa ni man istataa, atakayeliweza jambo lenyewe, sio kipesa matumizi na kinguvu. Kwa yeye atakuwa akifanya hadhofiki tendo lile la ndoa, na akifanya atosheleza mwenzake, na yeye mwenyewe pia hawi ni mtu ambaye aweza fanya tendo lile kisha ikawa ndio pengine yuwafariki yuwafa. Yuko bwana mmoja, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa akilipenda ili tendo la ndoa, na yeye ni dhaifu wa kiwiliwili, hakuwa na nguvu. Kwa sababu hiyo alikuwa na stress nyingi za nyumbani kwake na mke wake na familia yake, ikawa sasa hatakula hali vizuri. Yeye mwenyewe akawa ni mvuvi, mashallah, aenda akivua samaki makapu kwa makapu, lakini akileta nyumbani ye hali walao wengine, sababu nyumba yenyewe iko moto, iko hot, nyumba ina stress ajabu, nyumba haiwezekani, nyumba haikaliki kwa raha. Hata yeye kwenda baharini ni bora kwake kuliko kuwa ndani ya nyumba yake, maanake alikuwa ndani ya nyumba kuamua vita vya watoto wake, na vile vile kuwa na dhiki za kiroho za kinamna yake. Hata usiku watu walalapo wakapata usingizi, yeye halali, apata nini? Apata joto la matatizo na matukanano ya watoto wake na stress za nyumba yake. Sasa iliendelea hivyo, ikawa yeye nguvu zake zadhoofika maskini, mpaka ikafikia mahali bwana huyu alikuja akafa katika tendo la ndoa, wakati amemwingilia mke wake na dhakari au tupu yake iko ndani ya tupu ya mke wake. Hapo hapo mke akimwangalia amkuta mtu haenuki tena kufanya zile harakati, kumbe ankufa katika faraji, katika tupu, ikiwa lile tupu lake liko ndani ya tupu ya mke wake na amefariki katika kitendo hicho. Sasa ikawa tendo la mwanamke ni kupiga kelele, kuita watoto wake nyumbani wasikie, waje chumbani wavunde mlango, alafu wamwenue baba yao ni mzito, yeye hamwezi. Kwa hivyo ikawa tena pale ni kitendo cha ajabu kintendeka, kwa alikufa kwenye tupu ya mke wake akiwa yuaingilia yuastarehe nayo, akawa sababu ni kuwa hana nguvu za kutosha, alikuwa yuajilazimisha tendo lenyewe na kujifurahisha kwa muda ambao alikuwa ataka mke afurahi, lakini kumbe bahati mbaya ikawa ni kujiua. Ndio hapa waambiwa ukiwa dhaifu ni hatari, ni hatari. Ndio hapo waambiwa usipende sana kufanya mapenzi au ngono, kwani kufanya sana mapenzi kuna haribu afya yako na kunaleta uzee wa haraka. Hawa wengine utawaona watu wazima, hata si watu wazima hivyo, isipokuwa wafanya ili tendo kwa mara nyingi na kila muda, na hali ya kuwa wao wenyewe hawana nguvu za kutosha, hususan hizi za kiwiliwili, si zile za kipesa. Tendo lenyewe lataka nguvu za kiwiliwili, huu mwili wako ujiweze na uwe waweza kutoshelezesha watu. Kulipita zama fulani, baadhi ya wanaume wakawa kama masimba, mwanamume akawa na nguvu za simba za kiume, ikawa aweza tosheleza wanawake 40 kwa siku moja, na ikawa kwake hakuna uzee wala hakuna kifo kwa atakufa kwa sababu yuadhoofika. La, sisi sasa ulimwengu wetu wa sasa umepitia mitihani ya kukosa nguvu za kula au ya kula vyakula visivyokuwa na nguvu wa madawa chemicals, na vile vile kukosa rutubani, vyakula vyenye kuleta nguvu hiyo, kama hii ndio sema juisi ya nini, stafeli. Kila mtu atafute. Ukiwa mwanamume, kwa sauti yangu hii ya Mzimle, popote unaponisikia, ikiwa waona bora unywe juisi, basi kunywa juisi ya stafeli, kama litatengenezwa nyumbani na mkeo au familia yako, au utakwenda nunua kwenye sehemu zinazouzwa fruit za juice. Kunywa mwanamume wewe, usipende sana kunywa ma passion, kunywa majuisi ya passion, majuisi ya orange, majuisi sijui ya ndimu. Penda zaidi kunywa stafeli. Juisi ya stafeli ni dawa kwako, na vile vile ni mashini Ya kukuwezesha wewe ukaweza, pamoja na vyakula vyenye kutia nguvu katika tendo hilo au kutengeza manii ili uwe mwanamume kamili, kama vile njugu za kukaanga zile zinazouzwa mabarabarani ukatafuna. Kuna mihogo ile mibichi, kuna nazi zile mbata kavu, kuna asali hii safi na bawani ni nzuri sana kwa kuweka nguvu za mwili na kutengeza sperms. Kuna hayo maziwa safi niliyosema ya ng'ombe ambao si ya unga, maziwa ambayo ni fresh yanayotoka kwenye ng'ombe au mbuzi direct, ambayo ni maziwa clean. Vile vile kuna pweza, kuna ngisi, vyakula vya baharini vyenye moto, vya moto, na halikadhalika vyakula ambavyo vya kutafuna lakini vaongeza nguvu sana kwenye mwili na hisia, kama vile kunazi. Hizi kunazi watu wazidharau, lakini mzungu atoka Ulaya kuja kuitafuta kunazi Afrika, aje ainunue pale marikiti mbwabwa chini barabarani, atafune. Akila yeye kwake ajenga jambo ambalo walijua kwa alisomea kwenye kitabu au kwenye elimu ya masomo ya nguvu za mwanamume. Lakini sisi kwetu kunazi zatukuliwa kama chombo kilichobeba majani ya kuoshea maiti au ni vitakataka ambavyo vyaliwa na watu ambao hawakosa budi au hawakosa kazi. Hizi tabia nitaka kwa neno langu la world warning, natahadharisha ulimwengu wa watu, kila mtu anisikie. Hizi tabia za wewe kudharau vitu fulani zimekuletea hasara kwenye mwili wako mkubwa, hasara kubwa sana. Sababu kuna vitu vidogo vidogo wafaa viingie kwenye mwili. Wewe mwanadamu wewe wala vitu maalum, wasema mimi sili kile, mimi tangu zaliwa sipendi kula kile. Usiwe mtu wa namna hiyo. Kula kila kitu na kila kilichoumbwa na Mungu katika hii dunia ukionacho katika vyakula kina maana yake na kina nini yake, isipokuwa kilicho haramu, kilichoharamishwa au kilicho na madhara chenye kuua. Lakini ukiona vitu vingine wadharau, vina maana kubwa, vina maana kubwa. Leo watu hawajui kama hata ulimwengu tunaokwenda sasa kwapotea vitu muhimu sana ambavyo ni rutubani, vitu ambavyo vyaweza kutengeza mwili katika kila jambo. Kuna kijidude ukikidharau kwenye mti, ukikitunda ukila, chaweza regesha nuru ya macho yako. Kuna chengine ukidharau weza ukikila, chaweza ondoa nini msimamo wa damu kwenye mishipa yako. Kuna chengine weza ukala ukaeka joto la moto ndani ya mwili wako. Na kila mahali unapoona kilichoumbwa na Mungu katika vinavoliwa hivi vya kudharaulika vidogo vidogo, sijui kunazi, mbirimbi, stafeli, tomoko, vitu vya kudharaulika dharaulika, zambarau, utavipita saa nyingine pale marikiti, leo hata una kazi navyo, lakini atoka Ulaya mtu anakuja kuwa na kazi navyo. Watu wanakuja nunua, kwenda mahoteli, wanakwenda blendiwa, au huko huko mahotelini kwao watu watengezewa, wakauziwa kwa bei za ghali, wakala na wakapata nguvu za kisasa za kuishi na za kufanya tendo la ndoa bila ya kufanya nini, kudhoofika kiwiliwili, wala kudhoofika akili, wala kudhoofika uzima wa mtu, pengine akafa kwa sababu ya tendo hilo, au akazeeka haraka inavyosemwa hapa. Tusizeekeni haraka madamu kunazo rutubani, kunazo rutubani. Na ukiwa na nguvu zako za kisawasawa hutokatazwa kulifanya tendo hilo wakati wowote. Akatazwaye hapa ni yule ambaye hana nguvu, asilipende tendo hili la tendo la ndoa kila saa, kila wakati, mara kwa mara, kwa sababu yeye mwenyewe ambakia pengine nusu robo tank, na robo tank yenyewe itumia vibaya, akitahamaki hana kitu, tanki empty, hakuna kitu, umeisha kila kitu ndani ya mwili. Sasa atavuta nini? Atavuta maji, atavuta damu, atavuta nini? Hata nguvu za mwili hawezi zivuta tena, sababu hakuna nguvu. Hakuna nguvu, atavuta nini? Atavuta mauti. Jambo hili la kusikitisha, vipenzi vyangu, kisa hichi nilipokisikia nililia. Ni mwanamke au ni mwanamume aliyetokewa na haya, nilikuwa ni jirani yangu, nikasikia vibaya na nikahuzunika, na kwa mara ya kwanza mimi sijasikia hapo mtu kufa kwenye nini, kwenye tupu ya mke wake, ikiwa ameingilia na dhakari au tupu ya mume iko ndani ya tupu ya mke, akafa juu ya nini, kifua cha mke wake. Hili jambo lituhuzunisha, lilihuzunisha watu.
Na si ajabu kwa ati haliwezi tokea, laweza tokea, kwa sababu ulimwengu huu hufai kustaajabia jambo lolote ukasema ati haliwezi tokea. Kwa tokea kila ambalo hautegemei, halitegemei kutokea, latokea. Ulimwengu wenyewe miujiza, kila siku mambo yenda mapya mapya yakitokeza, akijitokeza na kionekana. Kwa hivyo hatukanii, hatukatai na hatupingi, yako mambo, ila kuyazuia na kujiweza kujipa katazo ni bora. Jikataze, jikataze kama ilivyokatazwa hapa. Hilo ni katazo na namba 13, vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle kwa kipindi chetu cha leo. Katazo namba 14 ni kuwa ujue mambo yanayoleta magonjwa mengi ni haya yafuatayo. Mambo yanayoleta magonjwa mengi ni haya yafuatayo. Ukiwa mambo haya wayajua au unayo, jikataze. Jambo la kwanza, kula vyakula na vinywaji vibaya. Kula vyakula vibaya na vinywaji vibaya ni jambo ambalo huleta magonjwa mengi. Jambo la pili, kukaa na uchafu sana bila kuoga. Kukaa na uchafu sana bila kuoga kwaleta maradhi. Kulala sana mchana kwaleta maradhi. Kulala sana mchana kwaleta maradhi. Kisha kukaa sana na mikojo au mkojo au haja kubwa ya choo pia kwaleta maradhi. Jikanye, jikataze kukaa sana na mikojo au haja kubwa, choo kikubwa. Vile vile kula ukiwa bado umeshiba. Kula na ikiwa bado umeshiba. Ukishiba usile. Usile, ni makosa kujijaza tumbo na ushajana ukazidi kujaza tumbo, kwa sababu tumbo lina migawanyo mitatu. Kuna sehemu ya chakula, sehemu ya maji na ya pumzi. Ukijaza ya chakula, ukijaza ya maji, ukiendelea kula sana wajaza ya pumzi. Ndio pale wamwona mtu taabani baada ya kula. Atafuta nini? Vipepeo, ajipepee, atafuta uwanda ende akakae katikati ya barabara, atanue maguu apate upepo wa dunia, au atafuta watu wambebe wampeleke kitandani, hawezi kwenda tena. Wakati fulani kuna bwana mmoja alipenda sana kula, mpaka watu wakampa jina la sifa ya kula, akaona sifa ya kupenda kula na watu kumsifu kwa yeye bwankula. Shaelewa? Ikawa kuna shughuli moja intendeka, watu wakamfanyia stizai bwana, wakamuuliza pleti zako ngapi za chakula, alikuwa na harusi, wataka sahani ngapi? Sasa kawaida yeye ajua wapiga sahani mbili peke yake, lakini watu katika stizai zao za kumfanyia, mmoja akasema 8, yeye akasema 8. Basi ile harusi alipokuwa kwatolewa chakula yakapelekwa 8 kweli bwana. Akala ya kwanza, akala ya pili, hiyo ni uwezo wake. Akala ya tatu kwa kujilazimisha, ya 4, 5, akifika 7, mwenzetu si mwenzetu, akawa yuko hali mbaya sana, pumzi hazipandi, kula hawezi tena, na ashaanza kulemaa, kutafuta mahala ardhini kulalisha mwili, yani kama kwamba alikuwa yuaga dunia, yuko hali mbaya. Sasa pale harusini watu walikuwa wazubazubaa, wamteka wengine, wengine wamwita shujaa huyo, maliza ya 8, kumbe mwenzao wamuua bwana. Na yeye mwenyewe apigana kuambia kwa bila kauli, bila maneno, kwa ishara, kwa jamani niko hali mbaya, angalieni mtanisaidia vipi, nafa mwenzenu, pumzi za kata na hali si nzuri. Watu hawamwelewi, hawamwelewi kabisa. Lakini mimi kwa kuwa ni mjuzi wa mambo na nilikuwa niko katika ile shughuli, nikamwangalia ile hali alionayo, wallahi Mungu aniweke na anibariki. Nilimwelewa huyu bwana yuko hali mbaya, yuko hali mahututi na yuwafa kwa kula. Yuwafa kwa sifa za kula, kwa kupenda kula na kujisifu kwa yeye ni mlaji, na watu wakampa chakula cha kupita kiasi. Sasa nilichofanya mimi nilikuwa nikamtia kidole hichi kidole changu cha mkono, kidole kimoja nilikuwa nikamtia mdomoni kwa kumnyemezea ulimi, yani kumlemezea kwenye ulimi wake, nikakishindilia ndani. Sasa wajua ukitoa hivyo kidole kwa ghafla, waweza ukasikia oh, kokomoko na chakula mtapisha bwana. Alimwaga sinia sijui ngapi zote akazitoa tumboni, na wallahi pale pale ndo akawa mtu, matozi yamtoka kwenye macho, pumzi sasa zapita kidogo, anainuka na kidogo yuwazungumza, ambia watu siji tena, siji tena katika shughuli zenu, mnitaka kuniua, Aniokoa Mzimle, mfalme Kaimu anisaidia. Na ikawa pale watu kumbe wanielewa mimi, kumbe hivi ni kweli kwa yuafa. Kaambia mwenzenu alikuwa yuafa, nyinyi mwafanya dhihaka hata zurtumul makabir, hata zurtumul makabir, mpaka angekuwa pengine hamuamini kama kula kwa ua au atakufa mwenzenu kwa kumfanyia jambo hili, mpaka angekufa kikweli, mpaka mngekuwa mwenda mzika, mshafika naye mshamtia ndani ya mtanga kwenye kaburi, ndio makubali ankufa. Ehe, shujaa wa chakula nani? Shujaa wa kifo nani katika kula? Lakini nyinyi mwaona dhihaka. Huyu bwana ilikuwa yuenda huyu, akaambia wenzake watu wote, wallahi namshukuru bwana Mzimle, wallahi alikuwa mwenzenu nenda, na sitokula tena kuanzia leo zaidi ya sinia moja. Sitaki kupewa sifa za kula wala sina haja nazo. Hasa saa nyingine wewe umtoka kwenye chakula umtia kwenye maji, sasa ushajaa tumbo, waongeza na pahali pa pumzi pia wakufanyia nini? Wakutia chakula na maji, lazima ukose dunia, lazima uone mauti haya. Hii kula si katika michezo ya sifa sana, isipokuwa wenye mbavu zao, lakini pia kuna mahali mbavu pia huja ikafanya nini, ikapinda. Ukitakuja kumta mtu mwingine ankufa kwa gonjwa la kula, ulisikia lini? Ugonjwa wa kula hauko katika hata hesabu za magonjwa, lakini waua saa nyingine kwa sifa za watu, kama sifa na watu kwa kumpa mtu sifa ni hatari jambo kama hili, na utahadharisha ulimwengu wa watu kwa neno langu la world warning. Mambo mengine yasiwe ni mitezo wala isiwe ni sehemu ya sifa mtu kupewa ushindi wa dunia, kwa sababu Bwana Mtume sasa anasema nahnu qaumu, asema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie yeye, nahnu qaumun la naakulu hata najua, sisi ni watu hatuli mpaka tusikie njaa. Wa idha akalna la nashba, na tukila hatushibi. Yani sisi Waislamu au watu binadamu tunatakiwa tusile kinamna namna ya kujisukumiza tu, kujijaza tu. Tusile mpaka tuwe na njaa ndio tule, sio ushiba wewe wala wataka kula tena. Na tukila sisi watu ambao Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, hatuli tukashiba, twala kiasi ya kulistiri tumbo na kulipa uhai. Lukmatan, yani sehemu ya kuweka tonge kwenye shimo la uhai, tusife kwa ndaa. Lakini ukishakula ukiona sasa umejizuia kufa, umejizuia ndaa, tosha. Usitake lazima ufanye purukushani za kuendelea kutukua miss kula sielewa au kula. Utakuja fika mahali ukose ulimwengu na wanadamu wa kusahau. Kwa hivyo kula ukiwa bado umeshiba ni mbaya, ni katika mambo yatia maradhi, magonjwa mengi kwenye mwili wa binadamu. Vile vile kukesha au kulala muda mfupi sana usiku. Kukesha usiku kucha ukawe hulali umri wako wote, au kulala muda mfupi sana usiku, pengine wewe walala 1 hour tu. Hufai kulala muda mdogo sana, wafaa uwe na vijisaa vya kulala. Alivyoambiwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, kumileila ila kalila, yani alale kisha amke, nisfa wa winkus minhu kalila au zid alayhi waratil qur'ana tartil. Kuna vipimo vya kulala, yafaa mtu alale kama masaa 4, masaa 6, lakini wewe sasa wajifanya shujaa, walala 1 hour kisha mtana kutwa wasukasuka kama mfano wa mnazi uliopigwa na upepo mkali, na magonjwa mengine ya kupata. Vile vile katika mambo yenye yanayoleta magonjwa mingi ni kunywa maji ukiamka katikati ya usiku. Kunywa maji ukiamka katikati ya usiku. Usinywe maji ukiamka tu ghafla katikati ya usiku ukaenda kutafuta maji ukanywa, ni hatari. Na gonjwa, sababu nyingine inasababisha watu wakashikwa na magonjwa sana kwenye viwiliwili vyao ni mtu kufanya mapenzi sana, kama tulivyosema katika somo lililopita la 13. Kufanya mapenzi sana. Jaribu sana kuepuka mambo haya, nawe utakuwa na siha, yani afya nzuri, na utaepuka maradhi mengi insha Allah. Utaepuka maradhi mengi insha Allah. Vipenzi wangu wa sauti hii ya Mzimle, tukienda katika Makatazo muhimu namba 15 ni kuwa usifanye mapenzi na mwanamke akiwa kwenye damu ya hedhi. Usifanye mapenzi na mwanamke akiwa kwenye damu ya hedhi, yani damu yake ya mwezi, kwani ukifanya hivyo utavuta damu chafu sana iingie mwilini mwako na utapatwa na ugonjwa mbaya wa ukoma na vijiwe vya mkojo, ugonjwa pia wa kufunga mkojo utakupata, ugonjwa wa kufunga mkojo, na pia humaliza mayai ya uzazi, ukawa huwezi kuzalisha mwanamke, huwezi mfanya akashika mimba akapata mtoto. Hapa kuna jambo, usifanye mapenzi na mwanamke akiwa kwenye nini? Hedhi. Usifanye mapenzi na mwanamke akiwa kwenye damu yake ya hedhi, damu ya mwezi, kwani ukifanya hivyo utavuta damu chafu, kwa sababu kama tunavyojua tupu ya mwanamume ni mrija, ina tundu katikati, na inapoingia mahali au mrija unapotiwa mahali, ukipata pumzi, ukiupuliza kuvutia upepo, wavuta kilichoko ndani. Sasa hii automatic tupu ya mwanamume na ule utundu wake wa katikati una pumzi maalumu ambazo Mwenyezi Mungu ameumba nazo za kuvuta mambo fulani, kama ambavyo watoa mambo fulani. Kwa hivyo ikiwa wewe utaitia tupu yako mwanamume wewe kwenye tupu ya mwanamke mwenye damu ya hedhi, ambaye kwenye damu ya hedhi, basi wewe bila shaka utavuta uchafu mwingi sana wa mwanamke mpaka viini vyake vya maradhi vitaingia mwilini mwako, na utapatwa na ugonjwa mbaya wa ukoma. Utapatwa na ugonjwa mbaya wa ukoma, au utapata ugonjwa wa vijiwe vya mkojo. Wale wanaokwenda kupasuliwa mapaipu wakaambiwa kwenye njia ya kupita mkojo kuna kijiwe au vijiwe vizuia mkojo haupiti tena, ukawa sasa wewe ni mtu wa kukatwa katwa na kushonwa shonwa. Vile vile yarithisha ugonjwa wa kufunga mkojo kama tunavyosema, na pia humaliza mayai ya uzazi, pia humaliza mayai ya uzazi, ukawa huwezi kuzalisha. Hili ni jambo ambalo saa nyingine linaleta hasara kubwa kama ilivyotajwa hapa. Hata utaona wale watoto ambao nguchiro. Nguchiro ni wale watoto albino, Tanzania sema albino, wale weupe waliozaliwa kama wazungu na sio wazungu. Wale huwa ni baba zao walioingilia mama zao wakati mama zao akiwa kwenye damu ya hedhi. Ni mbaya sana kumwingilia mke wako akiwa kwenye damu ya hedhi au mwanamke. Iwa saa nyingine ile yai uchomeka. Sasa mtoto akatoka, hutoka albino, kama vile umemuingilia mke wako akiwa katika uchafu na vile vile moto mkali, ikaunguza kile kiai cha uzazi kikageuka kuwa ukipa manake ukali wa moto. Sasa kikachoma ile umbile na jambo la ile original ya mbegu yenyewe. Mtoto akizaliwa akawa ambadilika mwili mzima, rangi moja kama mzungu, na mwenye macho yasiyofunguka kisawasawa, na dhaifu wa basair, dhaifu wa kiwiliwili pamoja na kutizama. Hawa manguchiro au maalbino huwa wazee wao mama zao waliingiliana na baba zao wakati wana hedhi, mama zao wako kwenye damu ile ya mwezi. Sasa pale ikawa tena kushaharibika, kuzaliwa mtoto atakayekuwa mgonjwa. Na vile vile ikawa sasa mayai ya uzazi hayawezi yakawa na nguvu yakakuwezesha wewe kumpa ujauzito mwanamke, kwa sababu apenda kuingilia mwanamke hata akiwa kwenye damu yake ya hedhi. Usifanye hivyo ukiwa mwanamume, na usikubali kufanywa hivyo ukiwa mwanamke. Vile vile katika makatazo muhimu, katazo la 16 lasema usifanye mapenzi na mwanamke mzee sana.
Usifanye mapenzi na mwanamke mzee sana. Ukifanya utaharibu afya yako na utazeeka haraka na kupatwa na magonjwa ya ovyo. Hapa kidogo nataka munisikie vipenzi vyangu wa sauti hii ya MZIMLE, sije visere vikanitukia katika wanawake wakanichukia, au katika wazee wanaume. Kwa sababu hiyo tu hapa imaanishwa vile vile yule mtu ambaye hana nguvu za kutosha. Wewe huna nguvu za kiwiliwili za kiume, alafu inatafuta mtu ambaye ankupita umri miaka mingi, ni mkubwa wako sana. Bila shaka yeye atakuwa tendo lenyewe watumia nguvu nyingi na wewe zako kidogo, kwa hivyo wewe utadhoofu, utaumia wewe. Tafuta kwanza kuijenga nguvu yako ya kiume na nguvu yako ya mwili, alafu ulifanye tendo hili lina raha sana kwako wewe ikiwa una nguvu za kutosha. Hapa aliyekatazwa ni mtu ambaye hana nguvu za kutosha za mwili wake au za tupu yake. Shaelewa? Kwa sababu ni jambo zuri, si jambo baya mtu kufanya starehe na mwanamke mzee. Ni sunna katika sunna za mitume au za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye mwenyewe alimuoa Bi Khadija akiwa yeye ana miaka 25 na Bi Khadija ana miaka 40. Na akawa Bi Khadija ni mtu mzima kumshinda yeye, ni mzee. Mbona bwana mtume hakudhoofika? Mbona bwana mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzeeka haraka wala vile vile hakupatwa na maradhi, magonjwa? Kwa sababu yeye nguvu zake zilikuwa ni nguvu. Ukisoma historia uone vile alivyokula bwana mtume, vyakula alivyokula tangu kumwoa Bi Khadija mpaka kwa wake wao waliofuatia. Bwana mtume alipikiwa vyakula ambavyo vina rutubani, vyakula ambavyo vina uwezo, vina nguvu, vamwezesha mtu, vamwezesha. Leo sisi tunataka kula vyakula vyepesi, tunapenda sana wali, tunapenda sana chapati na vitu vingine vidhaifu dhaifu ambavyo baadaye havina uwezo, havina moto, havina joto, havina production ya kuwatengeza uwezo fulani wa nguvu za sperms au manii, kuwa itakuwa nyingi, extra tank itakuwa ina akiba pia ya kubakia. Wewe kama hakuna akiba utatumia hata nyumbani. Utasikia watu wasema, hey, maji leo hakuna, maji yako kidogo, tunaweka akiba, hakuna mtu kufanya nini, kuoga wala kutezea maji. Akiba hiyo tuiwekeni, kesho yatatufaa, tukiamka asubuhi yatatufaa. Mahala penye hakuna akiba huwa ni hatari kuitumia kile kilichobakia. Sasa ndio waambiwa wewe usifanye mapenzi na wanawake wazee, ukifanya utaharibikiwa afya yako na utazeeka haraka na kupatwa na magonjwa ovyo. Mwili wako utakuwa leo kila siku kutoka gonjwa hili gonjwa hili. Leo waumwa huku, kesho waumwa kule, kesho kutwa waumwa na kwa kule. Kila mahali wewe, kila siku wewe waugua aina tofauti za maradhi. Hili jambo limekatazwa. Katazo muhimu namba 17. Kipenzi changu msikilizaji wangu wa sauti ya MZIMLE, usioshe uso au macho kwa maji moto. Usioshe uso au macho kwa maji moto. Usiuoshe uso au macho kwa maji moto. Ukifanya hivyo unaumwa. Ukifanya hivyo unaua. Ukifanya hivyo unaua nguvu za macho. Ukifanya hivyo unaua nguvu za macho, macho yako yatakuwa si yenye kuona vizuri. Katazo namba 18. Ukitaka kupata watoto kwa wingi, ukitaka kupata watoto kwa wingi, kula mayai ya kienyeji ya kuku wa kienyeji kwa wingi. Ukitaka kupata watoto kwa wingi, kula mayai ya kuku wa kienyeji, si kuku wa grade, si kuku wa grade, si kuku wa upepo, kuku wa asili wa kienyeji kwa wingi. Usikose kufanya kitendo hichi. Kiwa wewe wataka upate watoto wengi, kila ukiingilia mkeo yuashika mimba, na neema kushika mimba neema katika neema za Mungu, japo ikiwa wengine waanza kataa, waanza zuia na watumia family planning kwa mista kuzaa, maisha mazito, maisha sijui magumu. Haya maneno ambayo yatakuja kujutisha watu na umma huu Siku moja wakati fulani, na yalitengezwa haya maneno yaje yawe hivi ili situwe kidogo tupigwe na jamii ambayo imetuzidi wingi. Siku zote, siku zote majority win, wingi ndio wanaoshinda. Sisi leo tuambiwa tupungue, wenzetu wao wajiongeza. Hizi family planning zatumika tu kwetu sisi, kule kwao wao hata hawazitumii. Sisi tusizae, wao waendelee kuzaa. Angalia ulimwengu sasa hivi ulivyojaa, ni sisi au wao? Sasa pale mahala palipotakwa dola zije zitawale au tuwe wadhaifu tutawaliwe, ni leo. Ni leo wakati tulikubali kuzuia kuzaa, tukatumia madawa ya family planning, na vile vile tukasema kuzaa ni gharama na vile vile ni mzigo mkubwa ambao sitoweza kuubeba. Sasa badala yake umpata hasara. Hasara kubwa ni kuwa waweza ukazaa hiyo mimba moja ukatumia family planning, kwa wewe hutaki kuzaa mpaka miaka 5 ijayo au miaka 10 ndio uzae tena. Baada huo muda kupita, ikawa sasa wataka kuzaa na hakuna njia ya kuzaa, huzai tena, utabakia na huyo mwanayo mmoja ambaye wewe uliona kuzaa haina haja ya kuzaa sana, heri tusizae sana. Sasa yule mmoja pia yuko mama, nilimwambia mimi asifanye mambo hayo, hakunisikiza, akazaa mtoto mmoja akatumia family planning kweli kweli. Yule mtoto wake maskini akaja akatokea ajali, nyumba ikawaka moto, akaungua. Akaungua yule mtoto katika walioungua ndani ya ile nyumba. Sasa na mume pia akafa kwenye hiyo ajali ya kuungua nyumba, alikufa mume na mtoto wake. Akakaa siku za msiba na eda akamaliza siku, dunia mzuhuzuni kampita, akapata mume mwingine akamoa. Lakini sasa mume mwenyewe akamwambia nataka mtoto, na yeye mwenyewe akawa anataka mtoto kwa sababu mtoto wake alikuwa naye ankufa katika umri wa miaka 11. Sasa ataka mtoto, lakini ikawa sasa hadi wa leo ni miaka sahi karibu 40 imepita, hana mtoto. Anatafuta kwenda mbio kila mahali, hapati mtoto mpaka shazeekea, angojea na yeye tu sasa siku yake ya kufanya nini, ya kuwa mtoto yeye sasa. Awe atapelekwa tata, ashikwe mkono, hawezi kwenda vizuri, awe atavishwa pampers kama yajinyia choo ya watu wazima, awe atakuwa yuatembea mwendo wa kuinama na kuchotama. Lakini mambo mengine hayafai kusikizwa kwa sababu yameletwa kindia za kuzuia manufaa ya watu, kindia ya kuondoa watu wengi na kuwapa watu wengine ushindi na nguvu. Zaeni, zaeni kwa wingi, watu wazae, hakuna kuzuia kuzaa. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema tazawaju alwaluda alwaduda. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema usioe mpaka umjue mwanamke ana sifa mbili. Usimuoe mwanamke ambaye hana sifa mbili hizi. Jiulize, unayemuoa ni alwaluda alwaduda? Shaelewa? Alwaluda ni mwenye kuzaa sana, alwaduda mwenye kujua kujipendekeza kwa mume wake, mwenye mahaba ya kweli. Ikiwa mume anuna, ye hanuni, yeye yuenda akimbembeleza, akimpa na nini, akimpa na kitu kitamu ale, kama ni fruit juice, kula hii na kutengezea mume wangu. Mwanamume ajua katika masala ya kula hucheka bwana na huvundika moyo wa kukasirika, akadhoofika, akawa ni mtu tena yuwaweza kurudi katika mudi ya furaha. Leti wanawake wangemjua mwanamume nani, ni kiumbe dhaifu kwenye nini, kwenye mikono ya jiko lao. Mwanamume huwezi mtulizisha kwa maneno makali, wala huwezi mtulizisha kwa mdomo mtupu au mkono mtupu. Tumia zana zako Mungu alizokuweka nazo kwenye maisha yako, miongoni mwao katika silaha uliopewa na Mungu ya kumshinda mwanamume, kumburudisha na kumpa kitu kitamu akala. Waweza mlisha mume wako chocolate wakati akiwa ankasirika, kisha mwangalie kama atakula chocolate kwa kukasirika. Chocolate yenyewe hailiki kwa kukasirika, ina utamu na ina ladha na yapendeza, yafurahisha. Sasa lazima atafurahi baada ya kuwa alikuwa ankasirika, hana furaha, atabadilika saa hiyo hiyo. Lakini leo wenda mdomo mtupu, mkono mtupu, au wenda na viteko tena, au potelea mbali na fure mwana kufura, sijali. Hapa ndio mahali panapotokea ikiwa hujali kwa ajali, na ajali yenyewe ni mume kupoteza penzi lako, akawa hakupendi kikweli, ukamtoka rohoni na moyoni, au Talaka ikakufata kuwa wewe ni mwanamke ambaye umeatwa kwa sababu mume hana ridhaa ya furaha ya moyo wake kwa ajili yako. Amekutia ndani ya nyumba lakini hakuna raha. Sasa twahusiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuoe wanawake wenye kuzaa sana na tuoe wanawake wenye kujua kupendekeza au kujipendekeza kwa waume zao. Vipi mume akiwa mimi nitakuwa vipi ili afurahi nimfurahishe na tufurahi sote ndani ya nyumba moja. Haya mambo yatakiwa ulimwengu wa sasa wayafanye kwa udi na uvumba. Nazungumza na wewe mwanamke uliye ndani ya nyumba unayenisikiza hivi sasa, ikiwa mamangu, ikiwa ni mke wangu, ikiwa ni mtoto wangu, rika la mwanangu, na una mume, ni jambo muhimu kujua kuwa nguzo mbili za ndoa ni wewe kuzaa sana na wewe kujua kujipendekeza kwa mume wako au kumtendekeza mume. Mtendekeze mume wako. Hata yale maneno ya leo, wakitendekezwa sana wajua hawa huwa wafura vichwa. Sasa ulikuwa unataka afure nini? Kama asifure kichwa afure nini? Afure mwili, utamweza? Waona difference ya kufura kichwa na mwili? Kufura kichwa hakito bust wala hakitokuwa kama bofu. Yani atasikia sifa na atajiona mkubwa. Lakini kufura mwili ni kuwa wewe hutomweza hata kumbeba wala kulala naye vizuri kitandani, labda wewe ulale chini, yeye alale juu ya kitanda. Sasa tuwate kusema kuwa tutawatendekeza mpaka lini, au tubembeleze nini, au twamfurisha kichwa. Sasa ndio wajibu wako wewe kumfurisha kichwa kwa mina ghairi. Hakikisha hilo ulifanya bila ya wewe kuwa na tabia za kujizuia na pengine kujiona wewe wayaweza mashindo ya ndoa na kushindana na mume. Hapa ndio twafeli. Hasa kuna mambo yatakiwa kabla mwanamume hajaoa ayatafute. Tafuta mke mwenye kuzaa sana na mwenye kujipendekeza, mwenye mapenzi ya kweli kwa mume. Mwanamke akiwa na mapenzi ya kweli kwa mume haezi ona tozi la mume wake au chozi la mume wake akaliacha alianguke la tatu na la nne na la tano. Kafa biwahidat, chozi moja tu latosha, dumui likianguka kwenye uso jito la mwanamume, mwanamke zalikimbilia akaliokota kwa mdomo. Nyumba zenye mapenzi zenye kujua kunyenyekea mume halingojewi likaanguka ardhini, mtangani, wala kwenye floor smiti, wala kwenye carpet, bali la nyakuliwa kabla ya kufika mshindo wa ardhi, likatiwa kwenye nini, ulimi wa mtu, na mtu akasema I love you, I miss you, I need you, na mambo mengine yenye tamu katika maneno yenye kumrutubisha mwanamume, akaondoka kwenye utungu, akaondoka kwenye hasira, akaondoka kwenye nini, kwenye kijanga ambacho angekifanya ndani ya nyumba, pengine akamkakata mwanamke wa watu mangumi kisasa. Ila wale masugu washazoea kupigwa, wale wapigwa, yeye atafuta sababu za kupigwa, na kila kipigwa aona bado hajapigwa. Tahadharini kwa neno langu la world warning. Hakuna ndoa ya vita, hakuna ndoa ya kupigana, na hakuna ndoa ya mwanamume kumkabili mwanamke kwa uwezo alionao. Atamdhoofisha, atamuumiza, atamvunda mwenzake viungo. Hili ni jambo ambalo wanawake wasiteze sana katika ndoa na mikono ya wanaume au ya mume. Jaribuni kuyakimbia hayo, yatawanusuru leo na yatanusuru na kesho na kesho kutwa. Isiwe wewe ulipokuwa kwenye ndoa mfanywa kiwete na kwenu ulikuwa si kiwete, kilema na ulikuwa si kilema, mvundwa na kwenu ulikuwa ukuja huna mvundiko wa aina yote, uko sawa sawa kabisa. Hili jambo watu watakawalizingatie sana. Bali imeruhusiwa mtu akipata mume mwenye mkono wa kupiga, imeruhusiwa akajitafutie ndia za ushauri kwa kadhi au kwa chifu kadhi za kutafuta msaada, au ikiwa mume ataendelea na tabia kama hiyo ajitakie talaka, kwa mimi simwezi mwanamume mwenye mkono, naomba kuachwa sasa, akaachike. Kwa sababu hiyo kupigwa ni sehemu ya kifo, kuuawa. Huenda akapigwa mahali kumbe ndo yuamalizwa. Vipenzi vyangu, bali kuna watu mbali ya kula mayai yakiwa yamekaangwa ya kienyeji au yamechemshwa ya kienyeji, kuna watu wana uwezo wa kuyala yakiwa mabiti. Yai likiwa lizaliwa leo leo na kuku leo leo kwa siku ya leo leo, nakwambia usile yai lilokaa zaidi ya siku ya leo.
Sisi tuna tabia tunanunua mayai yaliyokaa miezi miwili mitatu. La, tafuta yai la leo kwa leo, kuku alezaa leo, liliozaliwa leo. Ulichukue yai biti, ulipasue, ulitie mdomoni, ule na nyute zake likiwa halijapikwa wala halijachemshwa. Ukizoea tabia kama hii utazaa sana. Utakuwa na kizazi cha kisawa sawa, utazaa sana, si matezo. Usitezee ila kuku wa kienyeji biti ambalo halijachemshwa wala kupikwa na likawa na zile nini? Likawa na zile rutubani yake, ukalinywa hivi hivi kama wanywa nini? Kama wanywa chupa ya soda ikiwa na soda ndani. Wamimina. Utazaa sana, utakuwa na nguvu. Na huko wakati alhamdulillah mimi nilikuwa nikifanya hivyo. Nikinywa yai la kuku wa kienyeji biti sana, na nikawa alhamdulillah Mungu anibarikie nilichokipata katika hii dunia. Sisemi kuwa maneno haya nayasoma ni taarifa, la, ni ya kweli na kweli na kweli tupu. Mimi katika waliobarikiwa katika jambo hili. Inshallah wapenzi wangu wa sauti hii ya Mzimle nawapenda sana. Sauti hii nawapenda sana na nyinyi ipendeni. Sina budi kuwashukuru kwa kutumia wakati wenu, na sasa nawajulisha kwa wakati umeniacha. Tutaonana kesho katika kipindi kama hichi. Sina budi vile vile kushukuru Station TV ya Mzimle, kumshukuru Program Manager Khadija Abdallah Mwinyi, Chief Engineer Safia Ali Ahmed, Director Zainab Yusuf Othman, Managing Director Evans Absolo Juma, na mtayarishaji wa mavazi yangu Mwanahamisi Mohamed Guyo kwa kazi nzuri walioifanya, mkaweza na usiku huu kuipokea sauti hii popote muliko, mahala mlipotua na kutulia. Yaani nkana kwamba kipindi chetu cha leo kimekuja kuwaburudisha wale wasiokuwa na usingizi au kuwapa nafasi watu wazima. Watoto wanajua sasa hivi wamelala sana, vibarobaro vimelala, vimechoka, lakini watu wazima wamepata nafasi, na nafasi hii imekuwa faida kwa usiku wa leo kupata maili matatu yenye uzito kidogo. Shukran. Ingia katika YouTube, andika Mzimle Kaimu Idarus. Ingia YouTube, andika Mzimle Kaimu Idarus, utapata darasa zetu hapo zote hizi. Utazipata darasa za sauti ya Mzimle zote hapo na kazi zetu tunazozifanya. Inshallah utakuwa mengine si mwenye kuwa umpitwa au huyajui. Utapata faida ya kuwa utafaidika kwa yale yaliyokuwa yaliyosemwa kawa hukuyasikia, au kwa zile kazi tuzifanyazo na wewe huja zihudhuria. Utakuwa ni mtu mwenye kupata faida kwa kujifunza pale mengi inshallah. Nawapenda sana vipenzi vyangu, wasikilizaji wangu, watizamaji wangu, popote mliko duniani, pasi ya kutagua aila zenu wala kabila zenu, na vile vile karibuni sana tena sana. Hadija, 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 Hadija.